Uchaguzi wa Zanzibar kama mlivyosikia Watanzania wenzetu kwamba umefutwa kutokana na yale ambayo yalijitokeza. Mambo ambayo yalijitokeza hayana sifa ya kuitwa uchaguzi, bali ni uchafuzi ambao umesababisha kupoteza pesa mengi sana ya serikali na yale ya wagombea wenyewe, jambo ambalo kwa kweli tunasikitika sana. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba tume ya uchaguzi ilishindwa kuendesha uchaguzi ule kuwa wa huru na haki, na badili yake wakaendesha uchaguzi ule kama NGO ya watu makundi mawili tofauti. Kulikuwa na watu ambao kwa interest ya vyama vyao basi walilazimisha mpaka kufikia hatua ya kuvuana mashati, kupigana au kutaka kupigana kwa nia ya kutaka au kulazimisha mtu fulani atangazwe, jambo ambalo halikuwa sahihi, kwa sababu kilivyo ni kwamba kila mtu alikuwa na patikula zake na zilitakiwa zile patikula zionekane wazi ili kila mtu ajione. Lakini la kusikitisha ni kuona kwamba kura zilikuwa zinaandikwa kama vile makubaliano.
Sasa swala hili limefika hapa, na hali nini sasa kifanyike kwa hatua hii iliyofika hapa ili kupatikane suluhu, ukiwa wewe ni miongoni mwa
Hayatatusaidia. Wameingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wakijua sheria ya Jamhuri ya Muungano inasema nini kuhusu uchaguzi, mamlaka ya tume yakoje. Sidhani kama tutabadili, hakuna U-turn, hakuna, sidhani, sioni. Na kama ni kujipanga upya, rais mteule atakabidhiwa mamlaka tarehe 5. Kuna mambo muhimu ambayo Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anayemaliza muda wake atamwachia. Nadhani mojawapo ni katiba inayopendekezwa ifikie ukingoni, wananchi wapate katiba mpya. Hayo ni mambo ambayo yanatekelezeka kwa kushirikiana Watanzania wote kama jumuiya moja, kama timu moja, waliokuwa kambi ya upinzani, waliokuwa chama tawala. Mimi nadhani dhamira kubwa ni kuwatumikia wananchi. Labda jambo ambalo ni la kutilia mkazo ni hali iliyojitokeza Zanzibar, wote tunafahamu. Mimi nafahamu jitihada zinafanywa na pande nyingi tu kujaribu kutafuta suluhu na mwafaka wa jambo lile, na mimi nafikiri Watanzania tumekomaa. Dhamira ile ile iliyomtuma Mheshimiwa Seif Sharif Hamad na Rais mstaafu Dr. Amani Karume wakapata mwafaka na kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Ni falsafa hiyo hiyo, busara hiyo hiyo, hekima hiyo hiyo ambayo tunatarajia itatumika kumaliza sintofahamu iliyojitokeza Zanzibar baada ya uchaguzi huu kusimamishwa au kufutwa na mamlaka inayohusika, yaani Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Nafikiri jitihada zinafanywa tu na mwafaka utapatikana. Na mimi ningependa kutoa ushauri kwamba kwa wafanya siasa na wananchi kwa ujumla, jambo la muhimu ni kutanguliza Utanzania wetu, taifa wetu, kuzuia kila yeyote yule ambaye anaweza kuchochea vurugu. Watanzania wataki vurugu, tunataka tuishi kwa amani, tuendeleze tunu zetu za taifa, sasa umoja na amani. Mimi nadhani hili la Zanzibar, fursa ipo na Watanzania wana hekima, busara itatumika ili lipate suluhu kutoka hapa hapa ndani. Na wadau wetu wa maendeleo tunawapenda sana. Kwa hili wakae kando kidogo, watupe msaada hapa na pale, lakini wasizidishe maneno. Mimi nadhani maridhiano yatapatikana na tutasonga mbele.
Tuzungumzie swala zima